Wewe ni pasta mwema. Huyu ni pasta anajua kutafuta washirika kondoo wake. Mungu akubariki. Amen. Nizungumze vitu vitatu vinne kwa ufupi kwa kibali chako Baba Askofu. Amen. Haleluya. Amen. Ngoja nikwambie vitu vitatu, vinne, vitano kwa ufupi. Sema amen.
Amina.
Amen. Amen. Nimemwambia mchungaji ana nguvu. Haleluya. Watumishi wa Mungu wanapaswa kuwa na nguvu ya Mungu. Lakini kanisa linapaswa kuwa na nguvu ya nini? Tanga kunahitaji mtu mwenye nguvu ya Mungu, sio mchezo mchezo. Haleluya. Sio mchezo. Hapahitaji waimba pambio, hitaji watu wenye nguvu ya Mungu. Haleluya. Watu wanaguna wanasema ndio hivyo. Mungu awabariki kwa jinsi mnavyojitoa kufanya kazi ya Mungu mahali hapa. Piga makofi. Siko hapa lakini nipo kwa nafasi yangu Mungu alionipa na neema kama mmoja miongoni mwa wadhamini wa kanisa. Ninabarikiwa na nyote mnaojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya. Ninaona kwenye moto moto ile kitu yetu ya moto moto, si mnaijua? Wangapi wana simu hapa zenye Android? Nyosha mkono wenye simu. Ambao hawatumii vitochi, nyosha mkono. Wenye simu zenye WhatsApp haya, nyosha mkono juu. Si ndio? Askofu, huwa naona watumishi wa Mungu vijana kwa wamama wanavyojitoa kwa kazi ya Mungu. Mungu awabariki. Na tumefundishwa leo kwa habari ya kupata kibali. Pata kibali kwanza kwa mchungaji wako kabla ya kutafuta kibali kwa nani? Kibali kwa Mungu kitapitia kwa jinsi unavyopata kibali kwa mchungaji wako. Mungu awabariki sana, inanitia moyo. Mimi binafsi kama muumini wa kanisa hili inanitia moyo sana, msichoke. Jambo la pili, tunahitaji kuishindania imani. Amen. Mpe mkono mwenzako mwambie ishindanie imani.
Ishindanie imani.
Ishindanie imani, mwambie.
Ishindanie imani.
Mwambie uwe na nguvu ya Mungu.
Uwe na nguvu ya Mungu.
Uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Hilo ni muhimu. Kasome Yuda utakuta maandiko yanasemaje. Namba 3. Haleluya. Namba 3. Tunza, lea vizuri watoto. Amen. Tuna watoto Mungu ametupa, eh? Haleluya. Kanisa, tuna watoto Mungu ametupa. Wewe uliye baba, wewe uliye mama, tunza watoto hao vizuri. Hali ni mbaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Watunze vizuri ili waweze kuja kwa baadaye watumishi wa Mungu. 4. Haleluya. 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 Huu ni mwaka wa nini? Tuna haki ya kuwa hapa au hatuna? Nauliza. Tuna haki ya kuendelea kumwabudu Mungu mahali hapa au hatuna? Mbona unalalamika kama una haki? Hujalalamika kwamba wanatuonea kutuvunjia? Hujalalamika? Hujalalamika? Na Mungu aseme hujalalamika? Hujalalamika kwamba kwa nini wameweka alama pale kule kwingine hawakuweka? Hukulalamika? Tumelalamika, eh? Huu ni mwaka wa je, tuna haki au hatuna? Kama tunayo, Roho wa Mungu na aseme nawe ufanye kitu. Ni mawili. Either tuondoke au waondoke, tumiliki hapa. Simple arithmetic. Hallelujah.
Amina.
Either tuondoke au waondoke, tubaki na milki hii ya eneo hili. Inawezekana, haiwezekani?
Inawezekana.
Linahitaji nguvu ya Mungu, sio pepere pepere. Haleluya. Linahitaji nini? Nguvu ya Mungu, sio pepere pepere. La mwisho, pokea salamu kutoka Tanga. Haleluya. Haleluya. Tanga tunaendelea vizuri Sana. Askofu, kule kwa Pastor Joash tunaanza kupeleka mawe kujenga kanisa.
Amina, amen, amen.
Tuna kiwanja kikubwa cha ekari moja kubwa, yaani ni kubwa kuzidi hii. Haleluya.
Amina.
Lakini kule Mkinga Mungu anaendelea kutenda muujiza. Tuna zaidi ya ekari moja ya kiwanja cha kanisa.
Amen, amen.
Haleluya. Very big, sema big. Na lazima tuwe na maono moto moto. Hii ni motomoto ya Mungu, sio ya maskini. Hapo sasa. Motomoto hii ni motomoto ya Mungu, ya watumishi wa Mungu wenye maono makubwa, sio ya sio. Tunaazimia kufanya mambo makubwa. Tulikuwa na miaka 50 2011, eh? Tutakuwa na miaka 50 mingine ijayo baadaye huko. Lakini tunafanya nini kama kanisa la PMC? Tunafanya nini kama jimbo la Mashariki? Haleluya.
Amen.
Tunafanya nini kama jimbo la Mashariki? Lazima tuwaze mambo makubwa. La mwisho, Mungu awabariki, endeleeni kuwategemeza watumishi wa Mungu. Haya ninayozungumza, madhabahu iweke nta kwenye masikio. Madhabahu weka nta huko. Tuna wajibu wa kuwategemeza watumishi wa nini?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Unalijua hilo? Kibali changu, kibali chako, baraka zangu, baraka zako zitoke kwenye madhabahu kwa ile bidii ya kuitegemeza madhabahu. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanajua gari ya Askofu Mkuu Ezra alipata ajali? Wangapi wanajua? Nyosha mkono. Haya. Wangapi wanajua gari Land Cruiser ya askofu na mchungaji wetu wa Mashariki ilipata ajali? Nyosha mkono. Nyosha tu hivi. Sikutubishi. Mnajua eh? Haya. Wangapi wamefanya kitu kwa ajili ya matengenezo ya magari ya watumishi wa Mungu hawa? Nyosha mkono. Haleluya. Haleluya. Narudia hili swali. Wangapi wamefanya kitu kwa ajili ya magari ya wapakwa mafuta wa Bwana, Bishop wetu mkuu na askofu wetu wa kanda ya Mashariki? Wangapi? Nyosha mkono. Unadaiwa. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unadaiwa, hudaiwi? Unafikiri askofu wako ana haki ya kutembelea kagari kadogo kadogo? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnafikiri askofu wetu ana haki ya kutembelea kagari kadogo kadogo? Mbona mnijibu? Haleluya. Mnafikiri askofu ana haki ya kutembelea kagari kadogo kadogo? Hapana eh? Haleluya.
Amen.
Haya, Mungu aseme na wewe basi. Amen. Unajua tuna vita katika ulimwengu wa roho kwenye vitendea kazi hivi. Shetani anajua gari lile likisimama miezi 6 injili itatetereka, si ndio eh? Mnajua hamjui? Anajua askofu akikosa nguvu ya kwenda sehemu, yeye kwake huko ana credit. Lazima tuwe na akili na ufahamu wa kiroho wa namna ya kufanya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Achana na hiyo mvua, we niangalie mimi. Amen. Haya, wote angalia hapa kwangu. Mungu awabariki sana. Tunao muda wa kutosha wa kumtumikia Mungu tunapoendelea kuwa na umoja. Mpanda makanisa, Mungu akubariki. Niliiona picha yake wakati katibu alipoturushia Ile ulikuwa kwenye bachi ya kwanza ya pili ya wapanda makanisa. Ulikuwa kwenye kundi la kwanza la pili la wapanda makanisa. La kwanza Kigondo. Yes. Nilivyokuona hapa nilikumbuka sura yako. Mungu akubariki. Tunaandaa viwanja, tunaandaa maeneo ya kazi ya Mungu. Tafuta nguvu, makanisa yapandwe. Hatuna muda Wapendwa, kama unapata hela, basi hela hiyo ifanye kazi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Tumefundishwa Sunday school, ukipata kibali kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, pesa hiyo ifanye kazi ya nani? Ya Mungu. Nikikushuhudia mimi hela niliyotumia kwa ajili ya kazi ya Mungu, unaweza ukakataa. Haleluya. Nikwambie kidogo. Mwaka jana nilitumia zaidi ya milioni 12 kwa kazi ya Mungu. Piga makofi, nipe maua yangu. Huu ni mwaka wa nini?
Haki.
Wewe umepanga ngapi? Wewe umepanga ngapi kutumia kwa ajili ya kazi ya Mungu? Haleluya. Zipo ulizozipanga kwa ajili ya kazi ya Mungu mwaka huu? Panga. Panga. Jimbo hili ndio jimbo mama, jimbo kubwa. Tunapaswa kuwa mfano kwenye kila nini? Kwenye kila eneo. Watu wajifunze kutoka kwetu, na uwezo huo tunao. Haleluya.
Amen.
Na uwezo huo tu, mimi nachangia kanisa hili, si ndio? Na sasa sikwambii siku hizi. Unasikia tu zimeingia, si ndio? Wala anasikia tu zimefanya nini? Ninachangia hapa, nachangia Tanzania ya PMC kwa ujumla. Baada ya kupata kibali Mkinga na kununua ile ekari 1.5, wale mashehe wakanifuata. Sasa wananiita mchungaji. Pia mchungaji, kuna eneo jingine. Halafu mimi sikuwaficha. Niliwaambia ninahitaji eneo kwa ajili ya nini? Ya kanisa. Yaani wauze wakijua kinachofuata ni vita. Hakuna kona. Wauze wakijua kinachofuata ni nini? Wagongwe gongwe. Tanga tukiabudu pale kwa Pastor Joash, akaja baba mmoja, nadhani ni mchawi mmoja yule baba. Akamuomba Pastor Joash akasema hivi, imbeni nyimbo zote, lakini kale ka wimbo mnakoimba kwa ngoma kale msiimbe. Tukianza fanyia Mungu kazi, wanapata tabu kweli kweli, si ndio? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wanajua ya kwamba kuna nguvu ndani ya kanisa la Pentekoste moto moto.
Amen.
Amen. Hauko hapa kwa makosa. Mungu awabariki sana.